Msanii wa muziki Chris Brown amefungua mashtaka dhidi ya watayarishaji wa docuseries inayomuhusu itwayo Chris Brown: A History of Violence, akidai docuseries hiyo imejaa uongo mtupu kumuhusu. Kupitia nyaraka zilizopatwa na TMZ, mwimbaji huyu anawashtaki Warner Bros Discovery, Ample na watu wengine waliokuwa nyuma ya series hii kwa kuipromote na kuisambaza series husika kama makala ambayo imelenga kumchafua, na hata licha ya kuthibitishwa kuwa madai na mashtaka dhidi yake hayakuwa ya kweli. Sio tu Chris Brown amemhusisha mmoja wa watu waliotajwa kama wahanga aliyekuwa kwenye docuseries husika, lakini pia ameeleza kamwe hajawahi kukutwa na hatia ya kuhusika kwenye vitendo vya kikatili vya kingono na hata unyanyasaji, akidai makala hii imelenga wazi kumchafua na kuonekana kama mbakaji na hata mnyanyasaji wa kingono. Anadai hata mhanga aliyehusika kwenye makala hii ambaye jina lake alikuwekwa wazi, ni kweli aliwahi kumshtaki, lakini baadaye aliyafuta mashtaka yake baada ya kugundua kuwa ulikuwa ni uongo mtupu. Breezy anasema watayarishaji wa makala hii na mhanga wameamua kuuficha ukweli kwa kumchafua, hasa kumpa kashfa za uongo kwa jina lake na fanbase aliyojenga kwa zaidi ya muongo sasa. Mwimbaji huyo anadai anahusika kwa makosa aliyowahi kuyafanya hapo awali ya mazamani kama kumpiga aliyewahi kuwa mpenzi wake Rihanna, na amejifunza kupitia hayo na kueleza kuwa watayarishaji wa A History of Violence wameleta stori za zamani kwa ajili ya umaarufu na kujinufaisha kifedha. Ameendelea kuwa makala hii imemwathiri pakubwa sana, hasa kwa kuichafua career yake, jina na hata biashara zake na fursa zingine, na sasa anadai fidia ya dola milioni 500 sawa na pesa za Kitanzania trilioni 1.2 kwa uharibifu uliofanywa dhidi yake, kiasi cha pesa ambacho atakipeleka kwa waathirika wa vitendo vya unyanyasaji wa kingono kama msaada ikiwa atashinda kesi na kulipwa kiasi hicho. Hiyo ni SnS Mini Man.